Leo hii siku ya tarehe 5, siku ya Jumamosi adhimu tulivu kabisa, tumefika hapa katika kijiji cha Kibaoni katika kata ya Mudida, kitongoji cha Mgodini A. Nimekutana na mwenyekiti wa kitongoji hiki, ataweza kujitambulisha kwa majina yake matatu. Samahani bwana, habari kaka?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Athmani Mjengi.
Athmani Ramadhani Mjengi. Tumefika hapa tumeona tukio hili kubwa adhimu kabisa la watu kuchimba kisima. Kwa nini waliamua kuchimba kisima?
Asante mheshimiwa. Wananchi wa kitongoji hichi cha Mgodini A waliamua kuchimba kisima hichi kwa nguvu zao baada ya kile cha awali kuwa kinaharibika mara kwa mara. Wameanza kupata tabu ya maji ya kina mama. Kwa hiyo wananchi wakaamua kujitolea kwa nguvu zao kuchimba kisima hichi ambacho mpaka sasa hivi kina futi kama 50 hivi, na wakakutana na maji, japo bado ni maji madogo kiasi fulani.
Kwa haya maji walioweza kuyakuta ni dalili kwamba maji tayari yapo eneo hili. Je, na eneo lako lina jumla ya wakazi wangapi? Kaya ngapi?
Asante. Katika kitongoji hichi kuna kaya 67 ambao sawa na wakazi 156 kwenye kitongoji hichi, lakini kijiji chote kwa ujumla kina kaya karibia 330 chenye wakazi 1500 katika kijiji, lakini kwenye kitongoji kuna hizo kaya na wananchi hao katika eneo hili.
Vizuri kabisa. Je, unatoa wito gani kwa viongozi wengine ambao ni kama wewe, labda pia nao wenye shida za maji kama wewe katika maeneo yao?
Asante sana mheshimiwa. Kwanza mimi nimshukuru sana mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Ighondo. Baada ya wananchi kuanza kazi hizi, nikajaribu kuwasiliana naye na kumweleza tabu ilivyo, nikajaribu kumtumia na video za wananchi wanaofanya hivi, akaniahidi kuleta ugeni huu wa kutembelea ili kwa ajili kuwapa sapota wananchi hawa. Kwa hiyo sisi cha kwanza tunaendelea kumuomba Mheshimiwa Ighondo pamoja na wadau wengine kuwasaidia wananchi katika swala la maji, hasa kina mama wanapata tabu sana. Ukizingatia katika kitongoji hichi kimekuwa kama kisiwa, upande huu kuna mto, upande huu kuna mto. Kwa hiyo kiasi cha kutafuta maji wanapata shida sana. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo tukamwomba mheshimiwa, na leo tunaona ugeni umefika hapa, ni jambo ambalo linaweza kutufariji sana. Wanatumia punda kama unavyoona, wametoka kuchota maji zaidi ya kilomita 5. Kwa hiyo ni shida kubwa sana. Sisi tunashukuru sana pia kwa ofisi ya mbunge kutufikia sisi ni jambo adimu sana. Mimi kwanza sikuamini kama mheshimiwa mbunge anaweza kuniletea timu kama hii kuunga mkono juhudi za wananchi. Na kama unavyoona hapa walivyokuwa wanachimba, hili walikuwa wanalitumia,
Shika hapo kidogo tuweze kuona namna gani mlivyokuwa mnaweza kuchimba.
hili lilikuwa linatumiwa kwa ajili ya kuvuta ile fero, kwa maana ya udongo unaochimbwa kule chini. Kwa hiyo wananchi hao wametumia utaalamu huu, wanavuta kwa ndoo, wanatoa huu mchanga wote tuliouona. Kwa hiyo ni nguvu za wananchi ambazo wanahitaji kuungwa sana mkono. Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru. Labda kidogo tuweze kuonesha wao punda wanaokwenda zaidi ya kilomita 5 kwa ajili ya upatikanaji wa maji. Hawa mbele yetu tuwaonao ni punda ambao kama huyu hapa amebeba haya madumu mawili, anatoka mbali kabisa. Punda huyu anatoka umbali wa kilomita 5, kwa maana kwamba huyu akichoka anawekwa yule pale ili kuweza kufikisha maji hayo nyumbani. Kama mnavyoona hali ni ngumu, hali ni mbaya. Haya madumu mawili, hili moja lina lita 20 na hili hapa lina lita 20. Ina maana familia kupata lita 40, ina maana kwamba kwenda na kurudi ni umbali wa kilomita 10. Kwa kweli jamani, hali ni ngumu, hali inatishia. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru kwa kutuletea hao wadau katika eneo hili kuweza kutupatia huduma ya maji safi na salama. Kwa pembeni yetu hapa tunaye katibu wa mbunge amini Mheshimiwa Ramadhani Abed Ighondo, katibu wake tunaye hapa. Je, yeye katibu anatuambia nini katika yale ambayo tayari ameshayaongea Mheshimiwa mwenyekiti? Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Haruna Ntando, katibu wa mbunge jimbo la Singida Kaskazini. Tumefika hapa kusikiliza kilio cha wananchi wa kijiji cha Kibaoni, kitongoji hiki cha Mgodi A katika kata hii ya Mudida, cha ukosefu wa maji safi na salama. Lakini wananchi hawa tayari wameshaonesha Jitihada yao wameanza kuchimba kisima hiki kama tunavyokiona hapa. Sisi kama timu ya Mheshimiwa mbunge ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama kwa kushirikiana na wadau wa maji wa jimbo la Singida Kaskazini kwa maana ya Silver Crescent na wengine, tumefika hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono wananchi hawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafunga vifaa hapa kwa maana ya pampu, ili wananchi hawa sasa maji haya walioyapata hapa waanze kuyatumia sasa kwa kutumia pampu yakiwa safi na salama.
Tunashukuru katika utatuzi wa kero hii ya maji na kwa ofisi yako kuweza kuwasapoti wakazi wa eneo hili. Je, hao wadau wameahidi lini kuweza na wao kuja kuanza kuweka mkono wao hapa?
Mpaka sasa niko na wadau wa Silver Crescent. Timu ya Silver Crescent ikishirikiana na ofisi ya mbunge tayari wako kitongoji cha Mgodini A, kijiji cha Kibaoni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatatua hii changamoto.
Nashukuru sana. Je, na labda kwa sababu wewe unaongea kwa niaba ya mbunge wa eneo hili, umeionaje hatua hii na unatoa wito gani kwa wenye viti wengine wa vitongoji na maeneo mengine yanayowazunguka katika jimbo lenu?
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumpongeza mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kibaoni pamoja na wananchi wake kwa kuchukua hatua za makusudi za kuhakikisha kwamba wao wanajitafutia maji, wanaanza kuchimba maji ambapo sasa sisi tumefika kuwaunga mkono. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wengine, vijiji vingine na vitongoji vingine katika jimbo la Singida Kaskazini. Panapotokea changamoto ya maji, kama bado hatujafika pale, kwa maana ya ofisi ya mbunge na serikali, wakianzisha jitihada kama hizi, basi tunakuwa tuna uwezo wa kufika haraka sana na kuwaunga mkono na kuwapelekea vifaa vinavyohitajika.
Kwa maana hiyo ahadi anazoahidi Mheshimiwa Ighondo huwa zinakuwaje kuwaje? Labda pengine Snadareal TV inapenda ifahamu na umma mzima pia unapenda ufahamu.
Ahadi za mbunge zinatekelezeka. Nikupe tu taarifa, mpaka sasa tangu mheshimiwa mbunge ameapishwa mpaka sasa tumekarabati visima 22 jimboni, lakini tumechimba visima 4 virefu jimboni, na sasa kazi inaendelea kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na salama inawafikia wananchi popote pale walipo jimbo la Singida Kaskazini. Azima mheshimiwa mbunge ni kuhakikisha kwamba kero ya upatikanaji wa maji safi na salama inaisha kabisa katika jimbo la Singida Kaskazini.
Lakini kwa taarifa chache niliyoweza kuipata kutoka kwa mhandisi mwandamizi wa hiyo taasisi ya Silver Crescent, aliweza kunidodosea kwa uchache kwamba wao wanataka kuifuta kabisa ile ishu inayoitwa kero ya maji. Je, mnaweza kuizungumza vipi hii katika jimbo lenu?
Kama nilivyoanza kukuambia kwamba azima mheshimiwa mbunge ni kuhakikisha kwamba kero ya upatikanaji wa maji safi na salama inaisha jimboni Singida Kaskazini, na hii inaisha ni kwa kushirikiana na wadau ambaye mheshimiwa mbunge amewatafuta, tunawaita ni wadau wa maendeleo wa jimbo la Singida Kaskazini, wakiwepo Silver Crescent, kuhakikisha kwamba kero hii sasa inaisha kabisa jimbo la Singida Kaskazini. Na ndio maana mpaka sasa Silver Crescent tangu jana usiku wametia timu hapa Singida Kaskazini, na tuko nao sasa mguu kwa mguu kila sehemu yenye kero ya maji kuhakikisha kwamba kero hizi tunazimaliza jimbo la Singida Kaskazini.
Kutoka hapa katika kitongoji cha Mgodini A kwenye tatizo hili, kadhia hii nzito kabisa ya maji, ni mimi mwandishi wenu kutoka Snadareal TV.